Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Mohamed Shein amesema Umoja wa Mataifa umekuwa mstari wa mbele katika kusaidia mipango ya serikali katika masuala mbalimbali ikiwemo elimu, afya, miundombinu na usawa wa kijinsia. Akitoa hotuba yake katika hafla ya ufunguzi wa programu ya pamoja ya Umoja wa Mataifa Zanzibar ya mwaka 2018 hadi mwaka 2021, Dr. Shein amesema ni muhimu utekelezaji wa programu hizo zisifanywe kimazoea na kwamba serikali itahakikisha inafanyia kazi masuala na maslahi ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Hence, in this case, it is suffice to mention that the UN has remained steadfast in its support of the government plans to improve education, health, infrastructure, gender equality, good governance, environment, and many other sectors. We say thanks to all the UN agencies for the support they provide to us. Let me reiterate our commitment to work closely and productively with the UN agencies to ensure that together we achieve our mission and vision to improve the well-being of the people of Zanzibar and the United Republic of Tanzania in general.
Awali, mratibu wa Umoja wa Mataifa ndugu Alvaro Rodriguez amesema programu hiyo itakayojumuisha mashirika 9 ya kimataifa inayokadiriwa kumalizika mnamo mwaka 2021 na kwamba maeneo mbalimbali yamepewa kipaumbele katika utekelezaji yakiwemo masuala ya kukomesha ukatili na unyanyasaji wa kijinsia.
Mpango wa baadaye kupitia mashirika yake 9, yaani UNDP, UNFPA, UNIDO, ILO, IOM, FAO, WHO, UNICEF na UN Women. Umoja wa Mataifa umeanza jitihada za kuinua maisha na ustawi wa wanawake na watoto wa Zanzibar. Programu ya pamoja ya maendeleo Zanzibar ni mradi wa kipekee ambao ni jumuisha na unalenga kuwawezesha wanawake, watoto na vijana wa Zanzibar. Shukrani za kipekee kwa wadau wetu wa maendeleo kupitia programu ya pamoja ya maendeleo Zanzibar.
Ufunguzi wa programu hiyo imeshuhudiwa na viongozi mbalimbali wa kiserikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na viongozi wa mashirika ya kimataifa yaliyopo nchini Tanzania.